Habari kubwa asubuhi hii hapa tunaambiwa kwamba wakati rais wa Marekani Joe Biden alipoitembelea Kiev mnamo Februari mwaka wa 2023 katika ziara ya kushtukiza kuonyesha mshikamano na mwenzake wa Ukraine Zelensky, anakuambia ving'ora vilikuwa vinasikika. Nilihisi kitu chenye nguvu zaidi ambavyo sijawahi kuwa navyo. Na baadaye anakuambia nilikumbuka Marekani ni nguzo ya ulimwengu. Sasa dunia inasubiri kuona nani ataongoza nguzo hiyo baada ya Wamarekani kufanya uchaguzi wao katika uchaguzi wa urais wiki ijayo. Je, itakuwa ni Kamala Harris kwa imani yake kwamba Marekani haiwezi kumudu kurudi nyuma katika nyakati hizi za misukosuko? Anasema kuendelea kuongoza kwa Bwana Biden au itakuwa ni Donald Trump, na matumaini yake kwamba anakuambia Marekani sio utandawazi ambao unaongoza. Tunaishi katika ulimwengu ambao thamani ya ushawishi wa Marekani ulimwengu unahitajika sana. Mataifa yenye nguvu ya kikanda yanakwenda kwa njia yao yenyewe, tawala za kiimla ambazo zinaunda ushirikiano wao wenyewe, pamoja na vita, pamoja na tishio huko Gaza, Ukraini pamoja na kwingineko, vinaibua maswali yasiyo na wasiwasi juu ya thamani ya jukumu la Washington. Lakini Marekani ni muhimu kwa sababu ya nguvu zake za kiuchumi pamoja na jeshi na jukumu lake kuu katika ushirikiano mwingi. Anasema kwamba nilizungumza na waangalizi wenye ufahamu mzuri na wanaotazamwa kwa karibu kabisa na mawazo pamoja na tafakari zao kuhusu athari za ulimwengu za uchaguzi huu muhimu. Wanasema naibu katibu mkuu wa zamani wa NATO Ross alisema siwezi kupunguza maonyo haya ya Donald Trump. Anasema ni jinamizi la Ulaya, haswa kutokana na tishio lake kujiondoa kutoka NATO ambayo inasikika kama mwangwi masikioni mwa kila mtu. Matumizi ya ulinzi wa Washington anakuambia ni sawa na theluthi mbili za bajeti ya kijeshi ya nchi 31 wanachama wa NATO. Nje ya NATO, Marekani hutumia zaidi ya jeshi lake kuliko mataifa 10 makubwa zaidi kwa pamoja, ikiwa ni pamoja na China pamoja na Urusi. Trump anajivunia kuwa ana jukumu kubwa katika kuzilazimisha nchi nyingine za NATO kufikia malengo yao ya matumizi ya kijeshi ya 2% ya pato la taifa. Anasema ni nchi 23 tu wanachama ambao wamefikia lengo hilo kufikia mwaka wa 2024, lakini kauli zake za uongo bado zinatia wasiwasi. Ikiwa Kamala Harris atashinda, wanasema Big Gobres anaamini kwamba NATO bila shaka itakuwa katika mikono mizuri huko Washington. Wakati huo huo pia anaonya kwamba Kamala atakuwa tayari kuendeleza kufanya kazi na NATO pamoja na EU ili kupata ushindi kwa Ukraine, lakini ataacha kuishindikiza Ulaya kuhusu matumizi ya kijeshi. Lakini timu ya Kamala ya White House italazimika kushindana na Seneti au baraza la wawakilishi ambalo hivi karibuni linaweza kuwa ni mikononi mwa Republican na halitakuwa na mwelekeo wa kuungana mkono katika vita vya kigeni kuliko wenzao wa Demokrati. Wanasema kuna hisia ambayo inaongezeka kwamba yeyote atakayekuwa rais, shinikizo litakalo ongezeka mjini Kiev. Anasema kutafuta njia za kuondokana na vita hivyo katika wabunge wa Marekani wakizidi kuhangaikia upatanishi au kupitisha vifurushi vikubwa vya misaada kwa Kiev. Rais mpya wa Marekani atalazimika kufanya kazi katika ulimwengu ambao unakabiliwa na mapambano makubwa zaidi tangu zama za vita baridi kati ya mataifa makubwa. Marekani bado ni mhusika muhimu zaidi wa kimataifa katika masuala ya amani pamoja na usalama, anasema Comrade Ero, rais na ni mkurugenzi mkuu katika taasisi ya utafiti na utatuzi wa migogoro ya kimataifa International Crisis Group, lakini uwepo wake wa kusaidia utatuzi wa migogoro umepungua. Vita ambavyo vinaendelea kuwa vigumu zaidi kumalizika, mgogoro wa muda mrefu unazidi kuwa ni mgumu, huku ushindani mkubwa wa nguvu ukiongezeka na nguvu za kati zikiongezeka pia. Bibi Ero anaelezea mazingira ya vita kama vile vya Ukraini kuhusisha nguvu nyingi pamoja na migogoro kama Sudani.
Inawapa wahusika wa kikanda maslahi ya kushindana dhidi ya kila mtu mmoja. Wengine zaidi wamewekeza katika vita kuliko amani. Marekani inapoteza msingi wake wa maadili, Buchanan anasema. Wahusika wa vita wa kimataifa wanatambua kwamba inahusika kwa kiwango kimoja ama kingine kwa vitendo vya Urusi nchini Ukraini na kwa vitendo vya Israeli kule Gaza. Anasema vita nchini Sudani vimekuwa na ukatili wa kutisha, lakini vinachukuliwa kama ni suala la daraja la pili. Ushindi wa Harris anasema kwamba atamaanisha mwendelezo wa utawala wa sasa, wakati ikiwa Trump atashinda, anaweza kuipa Israeli uhuru mkubwa zaidi huko Gaza na kwingineko. Na amedokeza kwamba anaweza kujaribu kupunguza makubaliano ya Moscow juu ya Ukraini katika gharama za Kiev. Kuhusu Mashariki ya Kati, mgombea huyo wa chama cha Demokrati alirudia mara kwa mara kuunga mkono vikali hatua ya Bwana Biden pamoja na haki ya Israeli kujilinda, lakini pia amesisitiza kuwa mauaji ya Wapalestina wasio na hatia lazima yakome. Trump pia alitangaza kwamba ni wakati wa kurejea katika amani na kuacha kuua watu, lakini aliripotiwa kumwambia kiongozi wa Israeli Benjamin Netanyahu, fanya kile ambacho unatakiwa kukifanya. Mgombea wa Republican anajivunia kuwa yeye ni mtafutaji amani. Aliahidi katika mahojiano pamoja na Al Arabiya siku ya Jumapili jioni, alisema kwamba nitafikia amani katika Mashariki ya Kati hivi karibuni. Ameahidi kupanua mkataba wa mwaka wa 2020 ambao unafahamika kama Abraham Accords, ambao ulirejesha uhusiano kati ya Israeli pamoja na mataifa kadhaa ya Kiarabu, lakini unaonekana kuwa umewatenga wa Palestina na kuchangia katika mgogoro wa sasa ambao haujawahi kutokea. Kuhusu Ukraini, Trump hajawahi kuficha sifa zake kwa watu wenye nguvu kama kiongozi wa Urusi Putin. Mgombea huyo wa Republican ameweka wazi kabisa kwamba anataka kumaliza vita nchini Ukraini na kwamba msaada mkubwa wa jeshi pamoja na fedha za Marekani zinaondoka. Alisisitiza katika mkutano wa hivi karibuni, alisema kwamba tunapaswa kuondokana katika vita hivi. Katika upande wake, Bi Harris alisema kwamba nimekuwa na fahari kusimama na Ukraini na nitaendelea kushirikiana na Ukraini na nitajitahidi kuhakikisha kuwa Ukraini inashinda vita hivyo. Lakini Confin Ero, rais mkurugenzi mtendaji katika kikundi cha International Crisis, ana wasiwasi kwamba bila kujali nani atachaguliwa, mambo yanaweza kuwa ni mabaya zaidi duniani. Kwa mtazamo wa msomi wa China Profesa Raha Mita, anasema pendekezo la Trump katika ushuru wa 60% na bidhaa zote za China ambazo zinaingizwa nchini humo ni mshtuko mkubwa kwa uchumi wa dunia katika miongo kadhaa. Kuonyesha gharama kubwa kwa China pamoja na washirika wengine wengi wa kibiashara imekuwa ni moja ya vitisho vya Trump ambavyo vinaendelea kama ni sehemu ya mbinu yake kwa Marekani. Lakini Trump pia anachukulia kile ambacho anakiona kama ni uhusiano wake wa kibinafsi pamoja na Rais Xi Jinping. Aliambia bodi ya wahariri wa Wall Street Journal kwamba atalazimika kutumia nguvu za kijeshi ikiwa Beijing itaamua kuiuzia Taiwan, kwa sababu kiongozi huyo wa China anaiheshimu na anaijua nia ya wazimu. Lakini viongozi wote wa Republican pamoja na Demokrati ni wachuzi na wote wanaiona Beijing kuwa na nia ya kujaribu kuipiku Marekani kama taifa lenye nguvu zaidi duniani.